Kwa sababu hii tasnia ilisahaulika kwa maana ya kwamba profession yake haifanyi kazi sawa sawa. Madaktari, wahasibu wanafanya profession, lakini kwenye shipping kila mtu tu anafanya, kila mtu hatujatambua kwamba ni profession. Kwa hiyo nimeandika ili sasa kuleta chachu kuanzia wanafunzi, wakufunzi na wafanyabiashara ili kiwasaidie. Yeah, kuna mambo ya cargo claims, kuna mambo ya sheria kwenye mambo ya mizigo hii iko tofauti sana na sheria zingine. Nasema kuna tumia arbitration. Sasa kama mtu hajui sheria upande huu wa maritime transport inakuwa settled vipi? Unapata tu hasara, kesi ushindi. Kwa hiyo vyote viko ndani. Yeah, vimegusa mambo ya customs, mambo ya mawakala wa meli, wenye meli wenyewe, wenye mizigo, basi ili kuleta mafanikio ya uchumi wa taifa, kwa sababu asilimia 90 ya mizigo katika dunia husafirishwa kwa njia ya meli.
Uhitaji vitabu vingine vya ajabu ajabu. Lakini kingine ni hivi kwamba taaluma hii ya usafirishaji kwenye bahari haijawa na watu walioichangamkia, kwa sababu hii knowledge iko imejificha. Mimi nakumbuka wenzangu wale tuliomaliza nao darasa la saba wakimbilia kuja mjini Dar es Salaam hapa, walianza kufanya clearing forward, sijui agency maritime, sijui international wapi, lakini walijifunza by doing, they just learn by doing. Anaenda anapewa kazi hapa, nenda pale, hii yellow page iende kwa yule, hii green iende kwa, lakini walijifunza kwa kujaribu, na kujifunza kwa kujaribu, kwa kufanya, learning by doing inakuingiza kwenye riski kubwa sana na inakupotezea muda mwingi, na pia inakuwa kwamba ni kitu ambacho mtu mwenzako akijua kidogo zaidi anakuwa anakupiku mara moja. Kwa hiyo inakuwa kwamba huwezi kuwa mshindani kwenye soko, na ndio sababu unakuta kwamba watu wengi, wanafunzi wengi wanaomaliza vyuoni vya kati, vya chini na hata vikuu hawaji kwenye soko hili la mambo ya bahari, mambo ya shipping, hawaendi. Wanajifunza wakati kwenye vijiwe, kumbe kule kuna kazi nyingi nyingi nyingi. Hawaendi huko kwa sababu hawajui na hawana reference point ambayo wanaweza wakaitumia wakaweza kufanya yale mambo au wakachangamkia, wajua kwamba nikipenyea hapa nitatokea pale na nitakuwa nimepata pesa. Hawajapata. Sasa hiki kitabu nakwambia, ukimpa mtu leo hii mkikifungua, mtakapoona unasema sasa sina haja hata kwenda darasani, na nitakuwa nafanya hivi, nakaa tu kwenye ofisi ya fulani pale, unaajiri vijana wanaanza kufanyia kazi, kwa sababu kila kitu kiko, what is needed kutoa mzigo, what is needed to kuwezesha ile meli iweze kuondoka, kutana round upesi, kuondoka upesi, kwa sababu efficiency. Na amesema mwishoni anapozungumzia masuala mazima ya ushindani wa bahari na kwamba bandari lazima ijitangaze, lakini anasema hivi, a good port advertises self, sells itself. Kwa hiyo huhitaji makuu, kikubwa ni good port ambayo na utajiuza fast vizuri, utajiuza mwenyewe, chema chajiuza kwa kuwa efficient na kuwa efficient, na uwe na watu ambao wanaelewa kwenye ofisi zote zile ambazo zinahusika na mzigo, zinahusika na meli na kadhalika.